Eyo, uhali gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Leo ni siku nyingine tena nimekuletea video nyingine ambayo naonyesha jinsi gani nilivyomwanza kumtengeneza dread mtoto huyu ambaye unamuona kwenye video hii. Ndugu mtazamaji, inawezekana kwa namna moja au nyingine unatamani kumwanzisha mwanao dread lakini haujui ni namna gani utamwanzisha, au inawezekana pia hauamini kama inawezekana kumwanza mtoto dread. Lakini kupitia video hii ndugu mtazamaji, nataka nikuaminisha kwamba inawezekana. Kwa mfano kama huyu mtoto ambaye unamuona, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 3 tu, 3 na miezi kadhaa, na hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa na ni siku ya kwanza kabisa anaanza dread. Hizi za kwanza unavyoziona hivyo ndugu mtazamaji, nilizianza kwa kutumia sindano, lakini hapo sasa hivi namtia mafuta, lakini pia na mloli.
Dai. Si wengine wale vinywele vyao vidogo kama tundinyo ndinyo.
Ndiyo.
Ndio tuwacheke. Nywele zao ndogo sio kama zako eh?
Ndiyo.
Tundinyo ndinyo. Chukua rudi. Nipa huku ima.
Umeona ndugu mtazamaji, kama unavyomuona mtoto mwenyewe anafurahia, ana amani kabisa na anafurahi kutengeneza dread. Ehe. Kwa hiyo utengenezaji huu kuna namna ya kumtengeneza mtoto na mtu mzima, kuna namna kwamba kwa sababu unajua watoto wadogo mara nyingi huwa ni wasumbufu sana, lakini kama unavyomuona mtoto huyu kwenye video ametulia, anafanya mambo yake kama kawaida, anacheza. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, inawezekana unahitaji mwanao mwanzishe dread. Kwa hiyo unaweza ukanicheki Gwiji la Vipaji kupitia namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram Gwiji la Vipaji Dread Master, lakini pia Facebook Gwiji la Vipaji, unaweza ukanipata hapo ndugu mtazamaji. Lakini pia Instagram na akaunti takriban zipatazo kama 4 au 3, lakini kuna nyingine Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu cha msingi naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Kwa nini huwa mara nyingi ninahimiza watu msubscribe? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini huyu mtu kila wakati anataka ni subscribe channel yake. Basi sababu ni kwamba inawezekana ndugu mtazamaji unahitaji kufuatilia mafunzo yangu mengi, au unahitaji kuona video zangu nyingi. Sasa unaweza ukajikuta sasa pasipo kusubscribe utakuwa unapitwa na baadhi ya video zangu ambazo nakuwa naziweka YouTube. Yote ni kwa sababu utakuwa unakosa kupata taarifa kwa muda sahihi na kwa wakati mwafaka. Umeona? Kwa hiyo unapo subscribe channel hii, manake kinachotokea ni kwamba wewe unakuwa unapata taarifa juu ya kila video ambazo nakuwa na posti kwenye channel hii. Umeona? Manake unaweza ukawa hauko online lakini ukapata notification ukajua kwamba Gwiji la Vipaji nimeweka video mpya, na hii itakurahisisha wewe uweze kutazama na kuendelea kufuatilia video zangu. Hii ni kwa wale ambao wanapenda kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na dread, kuhusiana na nywele za kawaida, nywele za mkono na tattoo na vitu vingine vyote ambavyo mimi Gwiji la Vipaji nafanya. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejirahisishia kabisa kupata taarifa juu ya kila video ambayo nakuwa narusha hapa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo, kama unavyoona imeshamaliza. Na huyu mtoto kwa wasiojua ni kitu exclusive kabisa. Huyu ni mwanangu kabisa, mwanangu wa kumzaa, na nimemweka dread. Asante, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.